Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Tumeanza kwa mafanikio makubwa na Temeke, mwenyekiti, ya miaka 3 iliyopita kwa uongozi wako wa mkoa huu ni Temeke mpya kwa sasa. CCM oye! Na uhakika hamasa kubwa iliyoko kwenye mkoa wa Dar es Salaam na Temeke ni kwa ajili ya ushirikiano wa mkoa pamoja na wilaya zake. Mwenyekiti, hongera, na kamati yako ya siasa pia hongereni sana. Mwenyekiti, tupo Keko. Mara nyingi ninapokuja Keko na jinasi, utoto wangu, usichana wangu ulikuwa hapa Keko. Yes, unakumbuka? CCM oye! Kwa maana Keko mimi ni nyumbani. Ni nyumbani kisiasa, lakini ni nyumbani pia kwa makazi. Mwenyekiti, unakumbuka utoto wangu niliwahi kuwa katibu wa CCM wa tawi la Keko hapa. Wakati huo Bizena, no so Bizena, Zena Mgaya. Ehe, CCM oye! Kwa hiyo mimi Keko hapa ni nyumbani. Hii ni ziara yangu kama ya pili au ya tatu kuja hapa. Mwenyekiti, kamati ya siasa ya wilaya, kwa maelekezo yenu mkoa, tumepanga mipango madhubuti. Hivi ninavyokuambia, wajumbe wote wa kamati ya siasa ya wilaya wako kwenye kata tofauti kwa ajili ya kupeleka maelekezo ya halmashauri kuu ya taifa kuhusu sherehe za kuzaliwa kwa CCM. CCM oye! Mwenyekiti, maelekezo yenu tumezingatia swala zima la uingizaji wa wanachama wapya. Na leo hii mwenyekiti, wewe ni shahidi na utakwenda kwenye meza ile ukashuhudie wanachama wanavyosajiliwa na kuorodheshwa kwa ajili ya kuingia kwenye chama chetu. CCM oye! Lakini mwenyekiti, kamati ya sasa imejisambaza kwenye makata pia kwenda kuhimiza ulipaji wa ada, kwamba huwezi kuwa mwanachama hai kama bado hujalipa ada za Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kamati ya siasa, mwenyekiti, iko kwenye maeneo kwa ajili ya kwenda kuhimiza swala zima la usajili wa wanachama kwa mfumo wa kielektroniki, na leo utashuhudia kazi hiyo inavyoendelea. Lakini pia mwenyekiti, tuko kwenye maeneo ya kata zote 23 za wilaya Temeke kwa ajili ya kwenda kuangalia pia swala zima la usajili na uhakiki wa mali za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mwenyekiti, uhakiki na usajili wa mali za chama ni jambo kubwa na muhimu sana. Hapo zamani mali nyingi za Chama cha Mapinduzi zilipotea, lakini sasa kwa mfumo mpya na uadilifu wa chama chetu wa viongozi nyinyi na ngazi za juu, tumeona sasa ni wakati mwafaka kuzijua mali zetu ili hatimaye ziwe katika mikono salama. Lakini mwenyekiti, tunakwenda kuhimiza pia ukusanyaji wa mapato ya Chama cha Mapinduzi. Tuko pia kwenye sensa ya wanachama. Mwenyekiti wetu wa UVCCM ameeleza ni umuhimu mkubwa sana kujielewa. Keko hapo wananchi 17, 27,000, wanachama tuko 5,000, bado tuko mbali sana. Kwa hiyo tunahitaji kufanya sensa, tujielewe, tuendelee kuhimizana kwa ajili ya kupata wanachama, kwani jeshi la chama ni wanachama wenyewe. CCM oye! Mwenyekiti, jambo jingine na la mwisho, tunakwenda kuhimizana kuhusu vikao vya chama vya kikatiba. Kwenye matawi huko Na kwenye mashina hata kata vikao mwenyekiti saa nyingine havikai kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo tunatumia fursa hii ya kusherehekea miaka 47 ya chama chetu kuleta mabadiliko ndani ya chama chetu, hasa katika upande wa vikao vya chama. Kwa mwenyekiti, kwa haya pamoja na mengine mengi, mimi niseme na kushukuru sana kwa kufika Keko, na washukuru wana Keko kwa kuhudhuria pia kwa wingi. Lakini niseme wana Keko wenzangu, tunaingia kwenye uchaguzi. Mwenyekiti wetu wa mkoa atatueleza. Mimi najua kwa sababu ni mwanakeko mwenzenu, tuache nongwa. Tunapoingia kwenye kura za maoni, Mwenyezi Mungu alomjalia kupata, akishapata, wana CCM wote tuungane. Abasi Mtemvu anajua vizuri sana Keko, atalisemea hilo, lakini miaka yote nenda rudi, Keko tunapata usumbufu hasa kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Uongo kweli? Sasa safari hii mkoani yuko ndugu yenu Abasi Mtemvu, mwanatemeke mwenzenu. Wilayani yuko mama yenu Zena Mgaya, mwanakeko mwenzenu. Yale mambo ya kusalitiana wana CCM kwa wana CCM, safari hii hatutakubali. Ukitufanyia usaliti tunakutoa kwenye chama hapo hapo. Baada ya kupata ushahidi tutakuja kukutana baada ya uchaguzi. Kwa hiyo wanakeko wenzangu, niseme tuwe makini, tupendane, tuheshimiane, lakini tushirikiane. Baada ya kusema hayo, mwenyekiti, nikukaribishe tena Temeke, nikukaribishe Keko. Wanakeko wako tayari sasa kukusikiliza.